Jabu Mkuki Light Bunduki, mtazamaji wa Boxing la Machampion, natumai mzima wa afya popote ambapo naponitizama hivi sasa. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, sio mgeni machoni mwako wala sauti hii ya mamlaka sio ngeni masikioni mwako. Nipo maeneo ya Mabibo huku nimemfuata BONNYSELA Ramadhani Idi Ngadu baada ya kumsikiliza kule Chanika Adam Gange, na ametoa kodi zake, ametoa shiti zake, ametoa malalamiko yake juu ya BONNYSELA. Basi hivi sasa nimefunga safari hadi hapa kwa BONNYSELA Mabibo niweze kupiga story mbili tatu kuhusiana na kibarua cha Dar Boxing Derby na vile vile kuhusiana na maisha yake ya boxing. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Inakuwaje ofisa?
Poa vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Chaka mchaka.
Chaka mchaka.
Naona mtaani
Omu kabisa. Mimi ndo mzawa kabisa nikizungumzia Mabibo Azimio au Gogo Luanga, yani mimi ndo mzawa kabisa hapa nyumbani, nimezaliwa hapa hapa na ndo nipo mtaani kwangu.
una uraia wa nchi mbili, Mabibo na Kigogo.
Mabibo na Kigogo, maana hapo tupo katikati, ukipiga miguu kama mitano au 10 hivi, Kigogo ile pale, hapa tupo Mabibo Azimio, ila Ruanga ile pale tunaiona.
Bwana, wengi wanakufahamu kama BONNYSELA. Tuanzie hapo. We majina yako halisi unaitwa nani kwanza?
Kwa jina halisi naitwa Ramadhani Masudi Idi. Ndio jina langu halisi Ramadhani.
Na hiyo BONNYSELA imetokea wapi?
BONNYSELA hiyo mimi na dini mbili, maana mimi kwanza nilikuwa Muislamu, maana babangu ni Muislamu, mamangu ni Mkristo. Kwa hiyo hapo mbele baada ya kupoa Ramadhani mbele nikaja nikabadilishwa dini, baada ya wazazi kufarakana wenyewe pande mbili nikabadilishwa dini nika Mkristo, nikabatizwa nikatumia jina la Boni. Ila hiyo Sela hiyo ni nickname tu ya mtaani, nilikuwa napenda sana mambo ya utoto utoto, mambo ya kisela sela hivi ndio ikawa nickname imekaa hivyo tu.
Sela sana.
Usela wa kitoto utoto pumba mkorofi.
Ila sasa hivi
Sasa hivi BONNYSELA ni msela wa ulingoni, ngumi ulingoni, pesa mfukoni, sio usela wa kichochoroni, bange mkononi, kisu kiunoni. Unajua
bwana, umesema hapo ulikuwa unapenda sana harakati za makundi makundi. Ilikuwaje mpaka ukaingia huko? Na ilikuwaje mpaka sasa hivi umewezekana kuchomoka na sasa hivi unadili na mambo yako?
ulikuwa ni utoto tuna usela utoto, na sana sana ilikuwa shule. Shule nilikuwa nasoma mimi ni Tandale kule sekondari. Kwa hiyo nikakutana na watu tofauti tofauti, ndio usela ukawa hivyo. Lakini bahati nzuri mama yangu mimi mtu wa maadili sana, kajitahidi akaniweka sawa katika misingi ya iliyonyooka. Yaani mama ndo aliniweka sawa, lakini nilipokuwa shuleni nilikutana na makundi tofauti tofauti na kule akanitoa katika reli hadi shule sekondari sikufanikiwa kumaliza, nilifukuzwa. Ila mama yangu ni mtu wa maadili sana, akanitia sana katika njia mpaka sasa hivi nimeona mambo hana mpango, naendelea familia yangu na harakati zangu zinaendelea. Limebaki jina tu.
BONNYSELA. Wapo kuna story kama hiyo nishia kusikia kwa bondia mmoja, ila yeye akasema ngumi ama uonevu ndio uliomfanya akaingia kwenye boxing. Na wewe umesema hapo sababu za kuitwa BONNYSELA ulikuwa unapenda sana makundi. Je, pengine hayo mambo ya kimakundi ndio yalikuingiza kwenye boxing ama kuna sababu nyingine ambayo ilisababisha ukaingia kwenye boxing?
Kwenye boxing nipo na yani kwenye boxing imeanza boxing afu ndo amekuja makundi. Yani baada ya kujijua na uwezo hata washikaji zenyewe shuleni wamenikubali kwa sababu nilikopo ukinigusa kidogo tu dakika mbili tu unazo. Kwa hiyo nikajikuta nangu wale wakorofi wakorofi wauni masela ndo akaja kuwa nangu sababu yani nimeanza ngumi afu ndo usela ukafuata. Kwa hiyo kabla hata kujua makundi nilianza kwanza kujua ngumi, afu baadaye sale wa masela wauni wakawanikubali kutokana na harakati zangu.
Tulianza ngumi.
Yeah.
Na tulianzia kwa kocha gani?
Tulianzia na mjomba wangu mmoja hivi anapenda penda boxing anaitwa Nabii Musa. Sasa hivi maana ni body body, sasa hivi ni body analinda linda mabao huko klabu gani sijajua kwa sasa hivi. Yeye ndo alinianzisha, ila sasa hivi sina sio kocha. Yeye ndo alinianzisha mpaka hapa nilipofikia, nikaenda kwa kocha Chala, lakini yeye ndo alinitoa chini Nabii Musa.
Sasa hivi tuna kibarua cha Dar Boxing Derby na umepewa mkongwe Adam Gange. Kibarua hiki unakizungumziaje? Na tangu kupewa kwa kibarua hiki, hali yako ya kawaida ama ya kimaisha imechange vipi kulingana na ukubwa ya game nzima na kulingana na mpinzani?
Mimi hali yangu ipo vile vile, na ukongwe sio tija sana, ngumi zinauma, ngumi sio ukongwe, na ngumi maandalizi. Mimi sidhani kama ukongwe wake kwa mimi nilivyotrain hivi eti ngumi yangu ikimfika haitauma kwa sababu yeye ni mkongwe, hamna. Ngumi ni kujiandaa, mimi nimejiandaa vizuri, kwa ukongwe sio tija, tija ni kujiandaa vizuri. Sawa, na mimi ama mtu ambaye asionijua na mabondia waliopiga yeye, mimi nakutana nao sana katika masparring, naonyeshea challenge. Yaani kiufupi kazi itakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo sitaki kusema masuala ya ukongwe, haijalishi kwa sababu kaanza muda gani ndio mimi kwangu mimi sioni sababu ya kunitia mimi mapepe au ya kunitetelesha sababu eti yeye ni mkongwe. Hiyo mimi kwangu mimi sioni sababu. Sababu mimi najua nini kwa physical, kwa fit ndio kila kitu.
Sababu ni kuwa physical, kuwa fiti, majina ni yao, kazi za kwenu si?
Majina ni yao, sababu tunaona Wakongo wengi kwa sababu hawajafanya mazoezi, wamepotea, wameluzi. Kwa hiyo mimi naamini mazoezi, siamini katika ukongwe. Tuna Wakongo kibao, mwisho wa siku sasa hivi wapo chini wanakuja madogo wapya nini, na inajulikanika siku zote. Na hapo ndo tunaona madogo wanakuja, Wakongo wana drop kutokana na sijajua kwa sababu gani za kulewa sifa ila kwa ajili gani, lakini ukongwe sio issue sana kunisimamia bani waze.
Tupo swala moja ambalo analisema mpinzani wako na wadau kutokea Chanika wanadai kuwa wewe unanunua mechi hasa za ndani.
Hapana, mimi sija kununua mechi. Mimi mechi mimi naletewa, mimi kama bondia, mimi nashukuru Mungu katika harakati zangu za boxing mpaka nilipofikia. Sije kuomba mechi. Mimi promoter ananifuata, bwana kuna opponent huyu huyu, mimi siwezi kukataa mechi. Mimi bondia, afu pia mimi nataka maisha ya chini na ngumi sio kwamba nicheze ngumi mradi nionekane, mimi nacheza ngumi mradi nijikwamue kwenye maisha magumu nipige hatua. Kwa hiyo mimi promoter anaponiletea kazi, mimi nafanya kazi, mimi siangalii sijui nani nani, ila kwamba anaposema kwamba mimi nanunua mechi au naletewa viazi, ni jinsi gani naonekanika nimekuwa, kwa hiyo sihitajiki kucheza na watu wao kwamba wanaosema wao ni viazi, lakini mimi sija kununua mechi. Mimi promoter ananifuata kutokana na biashara yake, anavyoona bwana Boni nikupa opponent fulani hivyo. Kwa nataka nikija kumpiga Ngange, nitambua Ngange naye kiazi, opponent atakayokuja mwingine ananiambia bwana unacheza na viazi. Nilicheza na John Cena mechi ya nyuma, nikamwambia John Cena akaniambia mimi nacheza na viazi. Kwa hiyo ipo hivyo, na kila bondia atakayempiga atakwambia unacheza na viazi, yeye ni atajiona bora zaidi. Lakini mimi namwambia mimi sije kuomba mechi au mimi promoter ananifuata mimi ananiletea ofa ya mechi na mpinzani ananitaja yeye, mimi naangalia ofa yake. Sawa, mimi nasaini kazi.
Umecheza takribani kama sio mechi 8 9 hivi ndani ya Bongo hapa, hujapoteza ndani ya Bongo. Unadhani kipi ambacho kipo nyuma ya pazia ukilinganisha na mabondia wenzako? Sababu ni ipi hasa?
Sababu ni training, mimi nafanya mazoezi, napokuwa na mechi simdharau mtu. Bongo hapa mimi nimecheza mechi 10, nimepoteza moja, japokuwa kwenye rekodi mbili hazijaingia. Lakini naweza kusema tu nimecheza mechi 8, nimepoteza moja nje ya nchi. Lakini yote kwa yote ni kutokana na mazoezi. So huwezi kumdharau mtu. Au wote waliocheza ngumi sio kwamba baba ni viazi, ukiangalia na rekodi zao na washawapiga watu wao na waliowapiga na wana ndoto, wanataka wafike wanapofika, sio kwamba baba wanakuja kubabaisha, hamna, ila kutokana na uwezo wangu na training zinavyokwenda ndio hivyo mimi nafanikisha na wini. Na mimi naamini hata Ngange nitakuja kumuwini kama nilivyowini wengine.
Kwa kumalizia hapo, tupo nje ya muda. Watanzania mashabiki zao kutoka huko Mabibo wameshasikia hapo na kibarua kuelekea Dar Boxing Derby. Unawaambia nini na unawachagiza ama unawapa ahadi gani kuelekea kwenye pambano lako?
Kwa sababu BONNYSELA ni bondia ambaye mdogo sana na mechi chache kama mnavyosema, lakini ni bondia ambaye na watu hata mbondia wao wenyewe wakubwa baadhi yao wanaonifahamu wanajua leo mtoto hatari. Hata kwenye basing ya watu kwanza kulikasha tuna uwezo wanaozungumzia ni bondia ambaye na watu. Kwa hiyo nimebeba Mabibo, nimebeba Mburahati, nimebeba Manzese, nimebeba Kigogo. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki zangu Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, Kigogo, Manzese, Mabibo, Mburahati. Kazi zangu wanazijua. Sina cha kusema zaidi ya kazi zangu wanazijua, na siku hiyo wategemee ushindi tu. Unajua maneno mengi havunji mfupa siku zote. Unajua sasa mimi naahidi ushindi na ndio kitu ambacho nachojua na nitakufanya siku tarehe 29 ni ushindi tu.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Ramadhani Idi BONNYSELA Ngadu kutokea huku Mabibo, kutokea Kigogo, kote huku ni utawala wake. Ana uraia wa nchi mbili nikimaanisha Kigogo na Mabibo. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nimekuja kuchukua yale ambayo aliyasikia kutoka kwa Adam Ngange na yeye ameyatoa ya kwake. Tushachukua 50 kwa 50. Twende sasa tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024, twende tukajumlishe tuone tutapata 100 ama tutapata 50 ile ile. Tukutane hiyo tarehe 29. Nilikuwa na Asha Kabuga nyuma ya kamera.